Semaji la Argentina, sisi kona kwa kona, mtaa kwa mtaa, mpaka tumekukuta wewe. Na jambo tunalotaka kujua zaidi, tumesikia za chini chini, wenyewe wanasema fununu kwamba wewe umechaguliwa kuwa msemaji wa ligi hii inayofuata hapa Matunda. Je, hilo swala wewe unalizungumziaje?
Kwanza mjambo, mko sawa? Mimi niwaambie kitu kimoja. Kwanza Mbeya baridi sana. Mbona Mbeya mnaishije nyinyi? Naombeni kwanza nipewe mke huku Mbeya. Nipewe hata mke tu kwanza kwa sababu mpaka nimeanza kuvaa masweta, Mbeya ni baridi sana. Lakini mimi nimepokea kwa furaha sana. Nilipigiwa simu nikaambiwa kwamba natakiwa nije niongelee ligi ya ABT Super Cup. Na hapa tuseme jambo limefika sehemu sahihi. Kama mlivyoona Argentina tulivyoifanyia kazi, basi hili jambo limefika sehemu sahihi. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja kwamba leo sitaongea vitu vingi sana kwa sababu mnavyofahamu ligi inaelekea kuanza. Zibaki siku chache sana. Leo ni tarehe 27, manake tarehe 1 mwezi wa 8 kinaanza kulindima kwenye uwanja wa Matunda A pale shuleni. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana taarifa hii amwambie mwenzie, amwambie mwenzie na mwenzie, amwambie mwenzie kwamba tunatakiwa tukutane pale kwa kiingilio cha shilingi 1000 tu. Hiyo ndio ujue maana ya huduma za kifalme, bei za kizawa. Lakini sasa nataka niwaambie kitu kimoja wafanyabiashara. Wafanyabiashara, hii ni fursa. Yaani nataka niongee na wafanyabiashara, wale watu ambao wanafahamu kwamba biashara ni matangazo. Hii ni fursa kwenu kwa sababu unapokuwa unakuja na matangazo yako kwenye hii ligi, hii ligi inachukua watu wengi sana. Kuna watu wanatoka sehemu mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania kuja kushuhudia nini ambacho kinaendelea kwenye ligi hii ya ABT Super Cup. Sasa basi wewe kama mfanyabiashara, sisi tumekuletea hii fursa ili uweze kujitangaza. Unafanya biashara, mambo ya sijui maduka ya jumla, maduka ya rejareja, unauza mchele, unauza sijui nguo, chochote kile ambacho unaamini kwako ni biashara, njoo kitangaze pale. Na nikwambie kitu kimoja kwamba bei ni rafiki sana. Namba za simu naomba mtazipitisha kwenye hii video ndugu watangazaji, ili watu waweze kujua hizo ndo namba ambazo unatakiwa upige simu. Namba hizo zinazopita hapo ndio unatakiwa upige simu. Hakikisha kwamba unaongea na watu wakuelekeze jinsi ya kufanya. Hakutakuwa na ujanja ujanja wa namna yoyote ile. Yaani hakutakuwa na kwamba eti wewe utataka kufanya biashara kijanja, na kutakuwa na airtime. Airtime manake ni muda wa matangazo yanayorushwa hewani. Pale patakuwa na gari la matangazo, kutakuwa kuna watu wanatangaza mpira. Kwa hiyo kuna muda watakuwa wanatoa matangazo kwa wale watu walioleta biashara zao. Kwa hiyo manake kitu kitakuwa kinaenda viral. Mbali tu na kuweka yale mabango uwanjani, lakini pia kutakuwa kuna airtime. Kwa hiyo sasa mimi nadhani hizi ndio huduma za kifalme zenyewe ambazo zinazungumziwa na ABT Super Cup. Cha msingi, wewe mfanya biashara, usije ukatumia njia ya kusema kwamba mimi pale nitafanya 1 2 3 kwa ujanja ujanja. Hapana, jamani, kutakuwa hamna ujanja safari hii. Watu wamejipanga kuhakikisha kwamba kila mtu anapata haki yake na kila mtu anapata kile ambacho anastahili. Nadhani tunakuwa tunaelewana, si ndio? Ehe, kwa hiyo maana yake hapo ni kwamba kila kitu kinakuwa kimepangiliwa katika namna hiyo hapo.
Na ndugu semaji, kuna tetesi zinasikika sikika hapa kwamba kuna timu zilichelewesha kupeleka usajili katika uingizaji wa pambano wa hili ligi ya ABT Super Cup. Na unalizungumziaje kuhusu hili swala?
Mimi niseme tu kwamba Watanzania huaga sisi ni wengi wakina Tomaso. Nikisema Tomaso maana yake Tomaso hata alivyoambiwa kwamba Yesu kaja, yeye hakuamini mpaka alipotaka kugusa. Sawa? Kwa hiyo maana yake nizungumzie kitu kimoja kwamba kuna kweli kuna timu zilichelewesha kupeleka michango yao ya kiingilio kwenye ligi, lakini baadaye wakaanza lawama kwamba oh sijui nini, lakini watu wanafuata taratibu. Watu hawaendi kwa Kiswahili. Haya mambo hayaendeshwi kwa Kiswahili, yanaendeshwa kwa taratibu zilizopangwa na bodi ya ligi. Bodi ya ligi ikipanga kwamba jamani, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 2 ni usajili, basi kaa ukijua hizo tarehe ni tarehe za usajili. Tarehe 3 kuna jambo lingine linakuwa linafanyaje? Linaendelea. Kwa hiyo pia niwaambie watu kwamba hii fursa ya kuleta matangazo ni sasa hivi. Isije kafika ligi imeanza unaanza kusumbua watu wakakutengenezee bana tena Dar es Salaam lije tena mpaka huku, uanze tena kusema oh mimi nimetoa hela sijui a a. Sasa hivi mapema changamkia fursa. Leta sasa hizi tangazo lako litengenezwe vizuri ili ligi ikianza unatangaziwa kulingana na jinsi ambavyo umelipia. Si ndio? Kwa maana yake mimi niwaambie tu kitu kimoja kwamba hiyo uliouliza swali zuri kweli, Watanzania wakati tunapenda sana kulaumu. Kwa hiyo naombeni, tunatoa matangazo haya, tunawaleteni nyewe wananchi ili msije mkatulaumu baadaye. Sisi kama ABT Super Cup tumejipanga, ligi ni kubwa, milioni 10 kwa mshindi wa kwanza sio pesa ndogo. Nimeona baadhi ya mashindano yanafanyika hapa Chunya, kuna mashindano yamefanyika hapo sijui wapi hapo, yalikuwa ni chini ya milioni 8, sijui mshindi wa kwanza sijui anapata milioni ngapi, chini ya milioni 8 mashindano. Lakini sisi tumeleta mashindano ya mpira wa miguu, mshindi wa kwanza milioni 10, mshindi wa pili milioni 5, mshindi wa tatu milioni 3 anaondoka nazo. Sasa upewe nini? Upewe nini na wewe mchezaji upewe? Hii ndo nafasi kwa mchezaji ambaye una ndoto na mpira. Scout watakuwa wengi, scout watakuwa kibao kuhakikisha kwamba wanaangalia nani ambaye anafanya vizuri waweze kuondoka naye. Kwa hiyo naomba wachezaji mcheze mpira mzuri, lakini pia waamuzi watafanya vizuri, lakini pia bodi ya ligi iko vizuri. Kwa hiyo naombeni tu kila kitu kiende sawa, wawekezaji, wafanyabiashara, naombeni. Hii interview nadhani ilikuwa ni kwa ajili ya wafanyabiashara. Wafanyabiashara naombeni, leteni matangazo yenu, leteni biashara zenu zitangazwe siku ya ligi, kila kitu kiende sawa. Kwa hiyo mimi nadhani cha msingi naombeni tu muambie mataifa.
Kwamba ligi inaenda kuanza tarehe 1 mwezi wa 8 na mpaka hivi sasa zimebakia siku kama 4 mbele kama sio 5. Siku chache sana zimebakia. Haujachelewa. Lete tangazo lako tukufanyie kazi. Mimi nadhani waandishi wa habari tumeelewana. Nimwambia Mbeya baridi, kumbukeni nilichowaambia Mbeya baridi. Tukikutana tena nataka mnitafutie nani? Kama kaka binti, mbona kazuri kazuri haka?
Semaji.
Kaka binti. Asanteni sana basi.
Sawa sawa.